Let me give an example ya kitu ambayo ili happen tukiomboleza mzee Raila. It is a great shame to do contrary to the constitution as the nation is mourning of one of the fathers of that constitution. Hiyo kitu ni kitu ambayo ukiangalia in a deeper way na ukiangalia even our image to other dignitaries from outside world, wanaona hapa kuna tatizo. Honorable members, Kasongo alipitisha hii kitu before announce kifo cha baba, na yeye alikuwa amejua baba amekufa before hata afike kwa ofisi, that is State House. Sasa mnaona hapo kuna hypocrisy. Hii kitu imekuja. Let me give an example ya the cyber crime. If not for Fred Matiang'i, probably we could have not been where we are technologically. Yeye ndio alisaidia in transition of from analog to digital. Then akasema you are allowed to work digitally. That is, umeruhusiwa kufanya cryptocurrency, unaruhusiwa. Kitambo amungefanya meeting, wewe ukiwa kwa nyumba, mwingine akiwa kwa nyumba, but today tunaona mpaka pale parliament, if wabunge wanataka kunisummon mimi kama governor na si uko karibu, we can have an online meeting. It is well allowed. But saa hizi they want to regulate it. Mimi nataka kuuliza hivi, na muamini where we are heading, we are not going to the right direction and we need to do something. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anaongoza wakiwa na Fred Matiang'i nao viongozi wengine wote, si pia Ruto alikuwa hapo? Most of the MPs wenye walipitisha hii kitu walikuwa hapo. Kwa nini hiyo siku hawakuona si vizuri waende kwa minister wa interior, minister wa ICT by then Dr. Matiang'i, wamwambia hapa kuna tatizo, hapa kuna tatizo. After walipelekewa bill, akina Junet, akina Ichung'wah, they were in parliament. Si wangeikatalia hapo hiyo siku? But as Kenyans, si tujiulize, mbona hiyo kitu ilipitishwa and the same people saa hizi wanaona haifai? Honorable members, we need to be very keen. We need to be very keen on that. To Fred Matiang'i, by then president, hata nimeshindwa kusema whoever was the deputy president that day, I think yeye ndio alikuwa mlevi ama mjinga. Juu saa hizi hawezi kataa kitu alikuwa amekubali.